Kilomita takribani 15 ndio umbali wa kutoka ulipo uwanja wa klabu ya soka ya Ihefu hapa Ubaruku mpaka Igawa ambako unaenda kukutana na barabara kuu ya kutoka Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Na hapa ndivyo kama unavyoona upande zinapotokea magari, ndipo upande ambao barabara inatoka Igawa, na hapa ndipo njia panda ya kuingia katika uwanja wa klabu ya soka ya Ihefu katika mashamba ya mpunga maarufu hivyo, yani Highland Estate. Hapa hii leo ndipo ambapo utafanyika mchezo unaozikutanisha timu mbili ambazo kila mmoja anaingia akiwa na malengo tofauti, nikimaanisha kwamba Ihefu wao wanaingia kwa lengo la kulipa kisasi. Wanasema kisasi ni haki, mara baada ya kupigwa katika mchezo wa kombe la shirikisho mabao 5, lakini vile vile mara baada ya kupoteza katika ligi mabao 1-0. Hii leo wanakuja hapa kwa ajili ya lengo la kutaka kulipa kisasi mbele ya Simba ambao nao vile vile wanaingia katika mchezo huu wakiwa kwenye nafasi ya pili katika ligi na alama zao 57. Pengine kwao wanaona mchezo huu ni muhimu, kwani wakipata ushindi itawasaidia kuvuka mpaka kufika katika ile nafasi mpaka kufika zile alama 60 kutoka alama 57 ambazo wako nazo hivi sasa. Lakini kwa upande wa Ihefu wao katika ligi wapo katika nafasi ya 7, na hii ni mara baada ya Namungo kupata ushindi katika mchezo wa jana wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya soka ya Mbeya City, hali ambayo imewafanya Namungo kufika katika nafasi ya 5 na alama zao 35, wakati Ihefu akipata ushindi atafikisha alama 36. Simba wanawasili katika dimba hili la Ihefu ambavyo unaendelea kushuhudia tayari kwa ajili ya mchezo wao husika dhidi ya Ihefu, mchezo ambao kwa upande wao utakuwa na umuhimu mkubwa kwani utasaidia katika kupunguza lile gap la point kutoka kwa viongozi wa ligi. Hapa namaanisha Dar es Salaam Young Africans Sports la Simba akiwa inashusha pamoja na wachezaji wakiwa tayari kwa ajili ya kuingia katika uwanja wa Ihefu katika mashamba haya ya mpunga. Bwana, endelea kufuatilia PMTV ili uweze kuhabarika zaidi, na baada ya mechi pia utaendelea kupata zaidi taarifa kuhusiana na hili.